Live.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Hii ni Wanawake Live. Inakujia kutoka hapa Kimara Stopover, Dar es Salaam, Tanzania. Katika eneo hili ambalo imetokea msiba au mauaji, kama inavyosemekana kwamba Mercy ameuliwa na mumewe, na tumeendelea kukuletea mfululizo wa vipindi hivi. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa imejitokeza ni kwamba ilisemekana wakati tatizo hilo linatokea ndani ya nyumba hii, ndani alikuwepo Mercy mwenyewe ambaye ni marehemu kwa sasa, na mume wake na mtoto wa Mercy na dada wa kazi. Baada ya tukio hilo kutokea, baadaye ikasemekana kwamba dada wa kazi haonekani, na baada ya wanaharakati pamoja na vyombo vya habari kupaza sauti, hatimaye hivi ninavyozungumza dada wa kazi ameweza kupatikana na niko naye hapa. Sasa tutakwenda kuzungumza naye ili tuweze kufahamu kwanza historia kwa ufupi kuhusu familia ambayo alikuwa anaifanyia kazi, kwa maana ya Mercy na mume wake, lakini vile vile siku ya tukio ilikuwaje. Karibu fuatane nami, mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Dada karibu sana. Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Harriet Dawson
Harriet, una umri gani?
na umri wa miaka 19.
Harriet, katika familia hii ulikaa kwa muda gani toka umekuja kufanya kazi?
Nikaa kwa mwaka mmoja.
Umeshamaliza mwaka. Unaweza ukatueleza kwa ufupi toka ulivyoanza kufanya kazi hapa, umewahi labda kushuhudia vitu gani katika familia hii?
Hamna, sikuwahi kushuhudia kitu chochote. Walikuwa wanakaa vizuri, kwa sikuona ugomvi wowote ule. Kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanakaa vizuri tu.
Wewe kati ya mume na mke ambaye ni marehemu Mercy, wewe ni uko una ukaribu na nani? Una undugu na mtu yeyote kati ya hao wawili au uliletwa tu kama dada ya kazi tu usiyekuwa na undugu na mtu yeyote hapa?
Mi nililetwa tu dada wa kazi, kwa hiyo sina ndugu yeyote na mtu yeyote yule.
Na unatoka mkoa tofauti na wao au mnatoka mkoa mmoja?
Natoka mkoa wa mbaba aliko, maana kwa mbaba ni Bukoba na mimi kwetu nilitokea Bukoba.
Mnatoka sehemu moja?
Hamna, sehemu tofauti.
Lakini ni wilaya moja. Aha. Sawa. Sasa vipi toka mmekuwa mkiishi hapa, umewahi kushuhudia nini labda kati ya mtu na mme wake, yani Mercy na mme wake?
Niliwahi kushuhudia kipindi cha nyuma walikuwa wanaongea vizuri, lakini baada ya nilivyoishi nao, baada ya wiki moja nikaona hawaongeleshani, kila mtu anafanya kivyake. Nikaona wao wako vizuri kama kipindi cha nyuma walivyokuwa wanakaa wanapiga story, wanacheka, lakini baada nilivyoona kama baada ya wiki moja kaona waongeleshani, kila mtu anaenda kivyake, anafanya kitu cha kwake. Basi
Ulijuaje? Na unaposema wiki moja, ni wiki moja baada ya wewe kuja au ni wiki moja ipi yani?
wiki moja ya ile, yani wiki hii iliyoisha, lakini wiki hiyo iliyopita
Yani karibia na ile tukio sasa, unazungumzia wiki karibia na tukio hili la mauaji.
nazungumzia hilo.
Aha, kwa hiyo nini kilichojiri hiyo wiki moja kabla, nini kilichojiri?
Baada ya wiki moja
Yaani ndani ya hiyo wiki ambayo unasema walikuwa waongeleshani, ilikuwaje na wewe ulijuaje kwamba waongeleshani?
mi nilijua tu kwa sababu maana niliona sio kawaida yao kukaa waongeleshani. Na mimi nikaanza kujiuliza hivi hao kuna nini, mbona siku hizi hawaongeleshani? Sipenda kuuliza mtu yeyote.
Kwa hivyo wakawa waongeleshana.
Zamani walikuwa wanafanyaje mpaka ukaona hapa wamepatana, wanaongeleshana, wanapendana, na sasa hivi wanafanya hivi na hivi hawaongeleshani? Yaani hebu tuambie ni matendo gani yaliyokuonyesha kwamba hapa wanaongeleshana, wanaelewana na hapa hawaongeleshani?
Hapo zamani walikuwa wanakaa wote sebuleni, wanaangalia wote movie, wanapiga story, wanacheka, au tunakaa wote hapo tunapiga story. Lakini yeye na mimi nikiwemo wote hapo sebuleni tunaangalia nanili movie, wote tumekaa hapo.
Na wewe pia.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaona sijui sababu, sijui nini kilichotokea kilichowafanya wasiongeleshane, yani ghafla tu nikaona huyu hamuongeleshi mwenzie, huyu anafanya kivyake. Tangia hapo hawakuongeleshana.
Kwa hiyo yani kwamba ile kawaida ya kukaa sebuleni pamoja ikatoweka au walikuwa wanakaa lakini hawaongei.
Walikuwa wanakaa, walikuwa waongei vya kusali. Kwa mfano chakula kimeletwa pale sebuleni, tunasali wote, kila mtu ameanza kusali kivyake. Yani kukaa wote sebuleni vya dada alikuwa anamalizaga kula anakaa hapa sebuleni anapiga story, lakini akimaliza kula ashaenda chumbani kulala.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Dada yule aliwahi kukuambia chochote sasa kutokana na hiyo hali? Aliwahi kukuambia chochote kwamba haelewani na shemeji yako au nini?
Hamna, hajawahi kuniambia kitu chochote. Hajawahi.
Hiyo siku ya tukio sasa ilikuwaje?
Siku ya tukio. Siku ya tukio dada alitoka kazini, alikuja muda kama wa saa 1, akakuta ni namalizia kupika, akanikuta niko ndani nimeshamwogesha mtoto. Alikuja muda wa saa 1 akaingia ndani, akaniuliza umeshaivisha? Nikasema yeye, make waga tunakulaga mapema kama muda wa saa 1:30 hivi tunakula. Akasema umeshaivisha? Nikamwambia nimeshaivisha. Akamwambia mtoto umeshamwogesha? Akasema nishamaliza kumwogesha. Akasema navyojisikia nimechoka, kwa hiyo nataka leo nilale mapema maana asubuhi nawahi kuwahi kazini kama saa 12 hivi niwe nimeshaenda kazini. Akasema nipashie maji jikoni, niwekee maji jikoni nioge, maana hapa najisikia nimechoka nisije nikalala hapa na nili sebuleni bila kuoga. Nikampashia maji haraka haraka akaenda kuoga. Tukamaliza kula kwanza, tukamaliza kula ndo akaenda kuoga. Mimi nikaanza kuosha vyombo. Maana tukimaliza kula waga tunaenda pale kwa jirani kuangalia na nili tamthilia na nili hapo kwenye TV. Nikamaliza kuosha vyombo nikamwambia mtoto tangulia nitakukuta. Lakini hapo mume wake hajarudi bado. Nikamaliza kuosha vyombo tukaangalia, tukaenda kuangalia na nili tamthilia, dada akaenda chumbani kulala. Ndo nikamaliza kuosha vyombo ndo tukaenda kuangalia. Tulipoangalia kama saa 5 kasoro hivi ndo nasikia geti hilo linafunguka. Sasa nikasema na nani anayefungua geti sasa hivi? Nikamwambia mtoto wake hebu chungulia hapo dirishani uangalie anayefungua geti sasa hivi ni nani? Mtoto akasema ni dadi amekuja. Akasema ah, tukaendelea kuangalia ziko. Ikafika saa 6 kasoro ndo nikamwambia mtoto mimi nasikia usingizi twende tukalale. Akasema haya. Tukaenda kulala. Tukaenda nikakuta mwanaume yuko sebuleni anaangalia movie kwenye laptop. Mtoto akasema mimi silali sasa hivi na nanili naangalia movie na dadi. Nikasema yote utanikuta chumbani, mimi ngoja nikalale. Ndo nikaenda kulala kama saa 6 hivi nataka kupitiwa usingizi, nasikia ananiita anasema hebu mtoto amelala, hebu mshushie neti umwekee baba yake.
Nani anakuita?
Akasema mshushie neti umwekee. Ndio nikamshushia neti nikamwekea, mimi nikaendelea kulala. Sasa na
Mtoto analala na nani?
analala mwenyewe lakini kichumba kimoja, lakini analala mwenyewe, mimi nalala kitanda cha juu, mwenyewe analala kitanda cha chini.
Okay, kwa hiyo mtoto unalala naye chumbani kwako.
Nalala naye. Basi Ndo baadaye tumeshalala, yani nikaanza naota kama vile ndoto. Naanza naota niko usingizi, nasikia kelele, lakini kelele hizo yani sikujua kelele za nini. Nasikia nishalala.
Hapo wewe umeshalala.
Sasa nashtuka hivi, nikashtuka kitandani nikakaa. Nilipokaa sasa nikachungulia dirishani hapa dirishani kwangu, nikasema ni barabarani huko tumeshawazoea na makelele zao, inawezekana wananilio wanapiga kelele wameshalewa. Sasa nikapuuzia hizo kelele. Nikakaa kitandani sasa nikaanza kujiuliza, hivi nini hizi kelele za nini? Sasa baada niko najiuliza, nasikia dada anapiga kelele, anasema mama yangu nakufa. Kaanza kujiuliza, isitoshe inawezekana nanili huyo shemeji yuko anampiga dada. Sasa akasema inawezekana hamna. Sasa nikakosa usingizi kweli hapo, nikakaa kitandani nimejifunika shuka. Nikasema nini? Nikalala kitandani, lakini moyo ukaanza kwenda kuambia na jicho hili likaanza kucheza kwa nguvu. Nikasema jamani kuna nini? Kesho nitaona nini? Mbona mimi nimekuwa hivi leo? Lakini niliposikia mama yangu nakufa ile, nasikia vitu vinajigonga pale kwenye mavikuta, kama vile kuna mtu watu wanagombana, vitu vinagongwa pale ukuta. Nikasema kwa hiyo shemeji yuko anampiga dada kweli? Yaani sikufuatilia zile kelele, nikakaa. Sasa nimekaa nimeshachukua, lakini kipindi nanili yule dada anasema mama yangu nakufa, umeme ulikuwepo. Sasa niko tu nimekaa nasikiliza zile kelele. Sasa nikajilaza pale kitandani. Kelele zile zilitokea, nikuja kuangalia simu zikawa saa 8:05. Sasa nikalala kitandani, lakini usingizi hauji, bado moyo unaenda mbio, jicho linacheza. Kasema jamani, mimi leo nimekuaje? Sasa ukalala zinaelekea, yani muda umeshapita zinaelekea. Yani lakini sijalala baada ya tukio lile. Baada ya kusikia kelele sijalala, nimefumba macho hivi, kuja kufumbua hivi macho, naona nanili umeme umeshazima. Nikaanza kujiuliza, kwa hiyo unit 5 nilizoweka jana umeme wa 2000, umeme umeshaisha? Kasema hamna. Ndo sasa nikaachana hivyo, nikalala, nikaelekea kulala, yani nusu saa hivi nimeshapita, zilikaa kama saa 9 siku zimeshafika saa 9, ndo nasikia mlango unagongwa. Nikamwambia ingia, akaingia.
Nani?
Huyu shemeji akaingia. Shemeji akaingia. Alipoingia akasema yuko anaingia anaema kweli. Dada, simu yako ina salio. Akasema mimi simu yangu haina salio. Nikamwambia shemeji kuna nini?
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa.
Nikamwambia shemeji kuna nini? Hakuniambia kitu chochote. Ndo akaenda nje, akafungua mlango akaenda nje, ndo akaenda kwa majirani. Nikasikia anaita majirani, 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 naomba mnisaidie. Nanili mke wangu, nanili mke wangu mimi imetokea shoti ya umeme. Alikuwa anakimbia kajigonga kwenye nanili kwenye meza, kwa hiyo kapasuka, damu ziko zinamtoka. Sasa kwa hiyo dada kawaje? Kwa hiyo kajimbake mimi kuniambia, nikasikia anawaambia majirani. Akasema kwa hiyo dada kaumia. Sasa hapo nilipo nimekaa kaa ndo nikasikia hao majirani wanakuja na niita, Eliet, Eliet, hebu to nani amka njoo dada yako kawaje? Nikasema mimi sijui. Yaani na mimi kaona kama vile kitu cha ajabu. Akasema kwani dada kawaje? Akasema hebu washa taa hapo ukaenda ukamwangalia dada yako. Sasa nawasha taa naona umeme hauwaki. Na umeme hauwaki, nikasema mbona umeme hauwaki? Na wenyewe wakaanza kujiuliza, si jana uliweka umeme wa 2000? Nikasema nimeweka umeme wa 2000. Sasa mbona umewahi kuisha? Akasema mimi hapo sijui. Nikaanza kujifikiria inawezekana shemeji jana aliangalia laptop sana na nile umeme umeisha. Akasema hebu chukua taa hapo. Chukua eko. Chukua eko ukaenda ukananili ukamwangalia dada yako. Sasa akachukua nanili taa, wakasema hebu ingia chumbani, mimi nikawa naogopa. Sasa mimi chumba naenda kuangalia. Wakasema wewe hebu ingia. Kuna kafungua mlango pole pole nakuja kuangalia. Nakuja kuangalia nakuta yani hiki kuanzia hapa amekimelazwa na nili amelazwa na nili kitandani, miguu imening'inia chini. Sasa nakimbilia kumulikia hivi ndo nakuta damu yani damu zimetapakaa pale kwenye kitanda. Kashamwekea mito, mito imesharowana damu.
Kuja kumwangalia vizuri, naona hapa pamesha nanili alama hapa amepasuka hadi unaona vya ndani kabisa. Sasa mimi nikaanza kupiga kelele, wakasema kuliko au majirani ambao walikuwa wamekuja, mama wa mama wawili, wakasema kuna nini? Akasema njooni muangalie, njooni muangalie dada hapo. Akasema kuna nini? Wakaja kuna wenyewe wakaja kumwangalia, na wenyewe wakashangaa, kwani nanili kapatwa na nini? Sasa wakasema kwani kapatwa na nini? Akasema si nanili mume wake amesema eti kajigonga na meza, shoti imetokea. Akasema mimi hakuniambia kitu chochote, maana nimemuuliza kwa aongee, kwa kuniambia kitu chochote. Akasema kwa hiyo inakuwaje? Lakini kaja kumwangalia mdomo ukawa umekuwa wazi. Nikamwambia lakini dada mimi hapumui, akasema hebu tulia. Lakini nanili saa hizo nani wake kashakimbia kutafuta usafiri. Kutafuta usafiri ili wampeleke hospitalini. Ndo tumekaa tukaanza kujiuliza hivi dada kawaje? Hivi hii ni meza kweli kagongwa na meza? So kaanza kuniuliza, akasema mimi kwa kweli sijui kama ni meza au ni nini. Kwa hiyo sijui dada kilichompata ni nini. Sasa baadaye ndo wakampigia au majirani alikuwa huyu yule shemeji alikuwa amewaachia nao wakampigia. Walipopiga akasema lakini muda unaenda kwenda pale. Wakasema mbona huji umechelewa? Na usafiri mbona haufiki? Akasema na nili usafiri unatokea na nili Ubungo, kwa hiyo unakuja sasa hivi. Sasa tukakaa, sasa tukasema sasa mbona muda unaenda. Ndo nanili huyu shemeji ndo usafiri ukaja, ndo kuchukua, alikuja na mdogo wake, na alikuja na mdogo wake wakiwa wawili, ndo kuingia nanili chumbani, wakaita na mbaba hapo majirani, wakaingia chumbani kwa wakamwangalia, wakambeba, ndo kumleta kwenye nanili kwenye gari. Kuweka kwenye gari ndo kuchukuliwa. Sasa mimi nikakaa na hawa mama majirani hapo, tukaanza kujiuliza hivi ni nini? Dada amepatwa na nini? Sasa mimi nikaanza kujitafakari, nikasema au ndo zile kelele ambazo nimesikia. Kwa hiyo dada kapatwa na nini? Shemeji kamfanyaje? Tukaanza kujiuliza maswali mengi. Sasa huyu jirani akasema simu zao walikuwa wameziacha chumbani. Akasema huyo jirani mmoja, mama mmoja akanituma akasema ili hebu nenda chumbani ukaniletee simu, inawezekana wako wameshatutafuta huko chumbani na simu tumeacha chumbani. Na mimi naenda kaenda kuzitafuta nikakuta kweli simu inaita, ndo nikapokea nikampa huyo jirani akaongea naye, ndo kutuambia kwamba mgonjwa hatunaye tena kashafariki.
Wakati kuna hizo kelele zilikuwa ni kelele za namna gani ulizosikia wewe?
Mi nilisikia ilikuwa kelele kama maana kelele, yani sikuzielewa. Inawezekana yani sikusikia, yani sikuzifuatilia sana. Sikuzifuatilia sana maana nilisikia tu neno hilo kwamba mama yangu nakufa, kwa hiyo hazikuendelea zaidi, sikusikia zaidi ya hapo, ila mama yangu nakufa. Kwa niliposikia mama yangu nakufa, kwa hiyo sikusikia tena hapo, nikaanza kujiuliza kwa hiyo shemeji yuko anampiga dada. Alafu baadaye ya kusikia mama yangu nakufa, nikasikia vitu vinagongana kwenye ukuta. Maana hiki chumba chetu, kutoka chumba ni bafu, kutoka bafu ni chumba chao. Maana unagongwa hadi huku unasikia kusema hivi ni nini. Basi kwa hiyo kelele yani sikuzifuatilia kuwa wanakuwa wanagombana au ni nini.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Sasa baada ya tukio hilo ambalo limepelekea kifo cha dada yako Messi, wewe ukawa umetokomea, ukuwepo hapa, maana wewe unaishi hapa, ni mfanyakazi wa Messi na mme wake, na kuna yule mtoto ambaye ulikuwa unamlea, lakini baadaye ukapotea. Wewe na mtoto mlienda wapi? Na mtoto ulikuwa unamlea ni mtoto wa nani?
Mi baada ya tukio kutokea ndo rafiki yake na yule nesi ndo wakaja wakaangalia, Wakasema hebu mvalisheni huyo mtoto tuende naye. Ndo nikamvalisha wakaenda naye, mimi nikabaki hapo. Wakaniambia hebu angalia nyumba, angalia, funga hii nyumba asiingie mtu yeyote yule, asiingie, kwa hiyo msifanye kitu chochote. Ndio mimi nikaanza kujiuliza, kwa hiyo nifanye usafi? Baadaye wakapiga simu wakasema ili eti asiingie humo kufanya usafi, kwa hiyo asiguse kitu chochote kile. Ndio nikafunga nyumba, nikawa nimekaa na hao majirani. Baada ya muda kidogo ndo shangazi yake na Eric, shangazi yako dada yake wake siwajui vizuri, upande wa mwanaume ndo wakaja wakakaa hapo. Mdogo wake na Eric akaja na gari, wakasema sasa twende. Huyo unanilisha dada yake na Eric ndo akasema kwa hiyo umebaki hapa mwenyewe, twende wote. Ndo nikaenda nao. Nikaenda nao tukaenda Ubungo, nikakaa nao. Nikakaa nao huko. Kwa hiyo ndo nikakaa nao. Nilipokaa nao nikakaa kama siku ngapi? Siku mbili. Siku mbili ndo nalili dada yake nilikuwa nakaa kwa shangazi yake na Eric. Walikuwa nakaa. Baada ya siku mbili yule dada yake Eric ndo akapiga simu akasema dada nahitajika huko na kituo cha polisi. Kuenda huko nikachukua begi kuenda huko kwa dada yake, ndo tena dada yake akapigiwa akasikia ananiambia eti wakuhitaji sasa hivi, kwa hiyo endelea nanili, siku akikuhitaji unaenda. Kwa hiyo nikakaa kule tena nikakaa kule kama nikaa kule siku mbili tena
Kwa hiyo ulipokuwa mwanzo ni sehemu nyingine na ukapelekwa tena sehemu nyingine.
sehemu nyingine, lakini ni Ubungo huko huko.
Ni huko huko Ubungo.
Baada ya hapo ndo tukaendelea kukaa hapo siku mbili. Siku ya tatu walivyokuwa wananitafuta akasema kwa hiyo wanajua nikasema kwa hiyo wanajua nyie mmenitorosha. Akasema si unaona nanili, si unaona nani kwenye mtandao. Wakasema kwa hiyo unahitajika uende. Kwa hiyo leo ndo wakaniambia kwamba nani jiandae tukupeleke. Kwanza ndo tukapitia kwenye kituo cha polisi huko nikahojiwa, tukakaa kidogo ndo tukaja huko.
Na yule wakati huko huko nini ambacho kilikuwa kinaendelea wakati Mercy ameshafariki, si ndio? Na ni dada yako na ndio ulikuwa unaishi naye hapa. Sasa wewe ulikuwa unaona tu ni sawa, yani uko tu kama uko kazini au nini ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusu hasa msiba na tukio lililotokea?
Ambacho kilikuwa kinaendelea kule, nilikuwa tu na nanili, nilikuwa sioni kile ambacho kilikuwa kinaendelea, maana wakitaka kujadiliana wanaitana wenyewe wanakaa vikao, kwani nilikuwa sijui chochote kinachoendelea kule, maana nilikuwa tu nakaa vizuri, nakula na kunywa. Kwa hiyo kwa wanataka kujadiliana ya kwao wanaitana huko wanafanya ya kwao. Kwa tu nilikuwa tu huko nimekaa tu.
Mtoto ambaye ulikuwa unamlea hapa ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa dada.
Ambaye alimzaa na huyu mume wake Eric.
Maana sijui kama ni nanili, maana nilimkuta naye mtoto.
Mtoto ulimkuta naye. Kwa hiyo sasa mtoto kwa sasa yuko wapi? Na nani katoa ruhusa za kwenda huko aliko?
Mtoto. Kwa sababu alikuja kuchukuliana na rafiki yake, kwa rafiki yake marehemu. Kwa hiyo yuko huko kwa rafiki yake marehemu.
Huyu rafiki yake marehemu ulikuwa unamfahamu?
Maana alikuwa anakujaga hapa, pengine marehemu anamchukua, siku moja akamchukua kamaliza huko kama wiki mbili kwa rafiki yake.
Amekaa huko.
Alikaa huko.
Yaani marehemu alikuwa anaenda anaishi kwa huyo rafiki yake hata wiki mbili.
Sio kuishi. Alikuwa tu wanatembeleana. Anaenda labda mtoto ndo aliwahi kukaa huko kwa wiki mbili.
Aha, mtoto.
Mtoto.
Mtoto anakaa kwa huyo rafiki yake hata wiki mbili. Lakini Mercy walikuwa tu anatembeleana, anaenda kwa huyo rafiki yake, rafiki yake anakuja hapa, yani ni mashoga.
Marafiki tu.
Ni wapi huko?
Kwa rafiki yake Mercy. Ni Kimara Makorogwe.
Okay.
Ni Kimara hii lakini Korogwe. Sasa mtoto mpaka sasa hivi amekuzoea wewe na wewe ndio ulikuwa haupo. Hujapata taarifa zozote kwamba mtoto analia, anasumbua, anamtaka dada?
Nisipata umake wale ambao walikuwa nakaa waliniambia kwamba mtoto sasa hivi anakulilia, anakuita, anakutaka wewe. Waliponiambia hivyo sasa kwa hiyo sasa nikawauliza, kwa hiyo bado yuko kwa rafiki yake nanili, kwa rafiki yake Mesa, akasema yeye kwa lakini anakulilia anakutaka wewe. Sasa mimi afu nikaanza kujiuliza, kwa hiyo anafanyaje na huyo mtoto sijui yuko anananili anakula. Akasema wewe usiwaze kitu chochote, kila kitu utakuta kitakuwa sawa tu.
Ni mtoto anayesumbua kula?
Be.
Huyo mtoto tabia yake ikoje? Anasumbua kula au ni mtoto tu anapenda kula, akipata tu chakula anaweza kula mwenyewe wala hasumbui?
Ni mtoto tu, yani alikuwa asumbui kula, akipata chochote unachompa anakula. Asumbui. Nilikuwa nakaa naye vizuri tu.
Hujamisi siku zote hizo?
Nishammiss sana tu.
Sasa katika umerudi, umeshaulizia labda kama mtoto atarudishwa hapa ili muweze kuwa naye?
Hamna, sijaulizia kwamba atarudi. Labda nimemuulizia rafiki yake Messi kuwa Damian yupo, akasema yupo anaendelea vizuri. Ndio mtoto wa kiume.
Ni mtoto wa kike wa kiume? Ni mtoto wa kiume. Sawa. Haya basi, kwa sasa hivi baada ya tukio hili wewe kama wewe umepangaje? Baada ya hapa sasa.
Baada ya hapa sijafanya kitu chochote.
Hujapanga labda unarudi nyumbani kwenu au utaendelea kuishi na mtoto wa Messi au ndugu za Messi, labda upande upi utakaa, yani wewe upo upo tu.
Ili kwamba tukimaliza kila kitu mazishi narudi kwetu.
Na wewe kama wewe umepata uoga wote yani kutokana na hili tukio? Dada ambaye ulikuwa unaishi naye ni bosi wako, mnafurahi, mnacheka, alafu likampata hilo ghafla na amefariki. Wewe kama wewe ulilipokeaje?
Kama mimi yani nilijisikia vibaya tu, nilijisikia vibaya sana, nilipokea kwangu ilikuwa sio zuri. Nilijisikia vibaya na yani sikuwa vizuri kwa sana. Maana ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye ananishauri vizuri, ananiambia hichi kibaya, hichi kizuri, namkosea, namuomba samahani. Anaisha, ananielekeza. Yani kwa kweli nimeumia sana, nilijisikia vibaya sana.
Sasa inasemekana mume wake ndio amemuua. Una ujumbe gani wewe kwa jamii na kwa serikali kuhusu hili tukio?
Ujumbe ni kwamba wanaume waangalie mwanamke akikushinda unamwambia arudi kwao. Sio mpaka umnyanyase umfikishe kiasi hiki, akikushinda unamwambia rudi kwenu, mimi sikuwezi tena, unaachana naye.
Haya dada, nakushukuru sana, pole sana kwa tatizo hili.
Asante, nashukuru.
Bila shaka umeweza kufuatilia mazungumzo japo ni marefu, lakini ni mazungumzo ya msingi sana kwa wadau wengi ambao tulitamani kumsikia vizuri kinaga ubaga dada wa kazi ambaye alikuwa ndo anayeishi na familia hii ya Messi na mume wake, na mpaka kama ulivyomsikia tatizo hili linatokea alikuwemo humo ndani, na kama anavyosema alisikia baadhi ya sauti japo hakuzifuatilia, lakini na hata baada ya Messi kupata ajali hiyo au ukatili huo, basi aliweza kushuhudia kama anavyosema alienda kitandani akamkuta yupo damu nyingi. Yaani kwa kweli tulitamani sana kusikia, lakini baadaye tuliposikia pia akatokomea, na kulingana na utata wa msiba huu, basi tulikuwa na shauku zaidi ya kuweza kumpata na kumsikia kwamba kwa nini ametokomea, kwa nini haonekani, eneo alilokuwa anaishi ni hapa.
Hata ndugu wa mwanamke nao wanakiri kwamba dada wa kazi hayupo, amechukuliwa. Basi ikawa inazidi kuongeza kiu ya kutaka kujua kuna nini huko kwa dada wa kazi, anajua nini, alishuhudia nini, ana lipi la kushare na sisi. Kwa hiyo naamini umeweza kufuatilia.
WanawakeLive.